Naitwa Alpha Hagai Mwimbe au unaweza kuniita Justice Plumbing Service. Kama kawaida leo tuko site bana. Tuko hapa kwa ajili ya kazi zetu za plumbing. Kama unavyojua sisi ni wataalamu wa kazi zote zinazohusu mifumo ya maji. Lakini leo tuko kwenye jengo hili hapa bwana kwa ajili ya kazi za bathrooms. Kama unavyoona hii ni executive house bana. Inahitaji bathroom za kisasa kabisa na sisi ndio wataalamu wenyewe. Kwa habari ya tiles nzuri, kwa habari ya plumbing ya kisasa kabisa, sisi ndio tunafanya. Kwa hiyo sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Lakini pia tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa mawasiliano unaweza ukatutafuta kwa namba za simu 0788 860 048 au kwenye Instagram unaweza kututafuta kwa Justice Plumbing underscore service au kwenye channel yetu ya YouTube unaweza kusearch pale Justice Plumbing Service. Lakini nakualika bwana, nisaidie kushare hii link bwana kwa watu wengine ili waweze kujifunza kazi mbalimbali tunazozifanya. Ukisubscribe, kwa hiyo tukiposti kitu utakuwa wa kwanza kuona kitu gani tumeposti, kwa sababu tunaamini sisi kujifunza hakuna mwisho. Haijalishi kwamba umejenga au unatarajia kujenga. Kwa hiyo kama unatarajia kujenga, maanake ni kwamba utakuwa umepata fundi sahihi sana mapema kabla hata hujaanza ujenzi wako. Lakini hata kama umejenga, siku unaweza ukatafuta kufanya renovation. Sisi tupo bwana, tunatosha. Kwa hiyo fuatana na mimi huko ndani nikakuoneshe jinsi kazi namna tunavyopanga bathroom itakavyokuwa, choo kitakuwa wapi, shower itakuwa wapi na tiles tutazipangaje na vitu kama hivyo. Fuatana na mimi bwana. Asante sana. Yeah, kwa hiyo ngoja nikuoneshe hii master bathroom yetu jinsi tunavyotaka kuifanya. Hii ndio master bathroom yetu ambapo hapa tutaweka soap bar. Unaona kama hivi tunavyochora hapa. Nikuoneshe jinsi tunavyochora. Hii inakuwa hivi. Hiyo hapa tutaweka soap bar mbili, ambapo hii itakuwa na sentimita 20, hapa sentimita 20. Kwa hiyo notch hapa jinsi tunavyoichora. Kwa hiyo tunachora ikiwa imenyooka kabisa. Kama vipimo kwetu sisi ndio kila kitu, tunaamini kwamba kitu kipimo ni kinaifanya kazi yako iwe na ubora sana. Kwa hiyo hapa tunachora namna hii. Hapo inakuwa namna hii. Hapa napo inakuja hii. Kwa hiyo hapa ni hii ni bathroom ambapo hii hapa kutakuwa na shower, maana tunakata hapa kwa ajili ya box. Kwa hii tunabadilisha hii ya zamani tukuja kuweka ile ambayo ya kuchimbia ukuta. Kwa hiyo tutachora itakuwa inatokea pale juu. Kwa hiyo maana hapa tukija tuweke shower enclosure. Kwa hiyo maana ni kwamba hii itakuwa tunaweka hapo sabuni na dawa za kusafishia na maua, kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaweka hapa, kutakuwa na taa inawaka hapa. Hapa zitakuwa taa mbili kwa sababu hii ni kubwa. Kwa hiyo tutaweka taa mbili na itakuwa soap bar mbili, moja itakuwa juu na nyingine itakuja kukaa hapa chini. Kwa hiyo tukishaweka hapa soap bar yetu, shower enclosure yetu, maana ni kwamba hii bafu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hata tiles hapa zitakuwa za namna tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutakuonesha pia ikiwa imekamilika. Kwa hiyo sehemu nyingine ni hapa. Hapa tutakuwa na, kwa sababu zamani ilivyokuwa ilikuwa ni wash basin moja. Kwa hiyo tumeona kwamba nafasi hii inatosha sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi hapa tunaweka wash basin mbili kwa maana ya double. Kwa hiyo tutaweka ya kwanza tu, kwa hiyo tunafanya chasing, tunatoa hii point tunaivuta. Kwa hiyo wash basin ya kwanza itakuja ikae hapa na point ya wash basin ya pili itakuja ikae hapa. Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku tutaweka kabati yetu na wash basin zitakuwa mbili. Kwa hiyo huku chini ni kabati ambalo unaweza ukaweka labda dawa au taulo na vitu vingine vyote vinavyohusu na bafuni. Kwa hiyo hapa tutakuonyesha pia tutakapokuwa tumemaliza kuweka tiles. Kwa hiyo leo ndo tumeanza kwa ajili ya kufanya chasing na kufanya marekebisho ya point za maji na vitu kama hivyo. Na kingine, hii hapa ni point ya choo. Ngoja nikuoneshe point. Kwanza hii hapa ni point ya bidet.
Hii ni bidet. Mara nyingi hii ni choo ya kujisaidia haja ndogo kwa wamama. Kwa hiyo sio lazima tena mtu mama anaweza akasaidia kwenye choo cha kawaida. Kwa hiyo hii ni special kabisa kwa ajili ya haja ndogo, mama, tunaita bidet. Alafu hapa hii ni point ya choo. Itakuwa ni point tu ya choo ya kawaida. Kwa hiyo mtu akija kuingia kwenye choo unakaa hapo. Na pale tutaweka jacuzzi. Hii point ya hapo itakuwa na jacuzzi. Itakuwa na jacuzzi. Jacuzzi. Kwa jacuzzi yetu itakaa hapa ambayo itakuwa imetosha kwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo maana hii bathroom yetu ni kubwa sana ambapo tumeweza kuweka kila kitu ambacho kinachotakiwa kwenye bathroom ya kisasa. Kwa hiyo hii ni mwanzo tumeanza kwa ajili ya kufanya marekebisho ya mifumo ya maji, lakini pia kazi ya tiles. Kwa hiyo nitakuonesha ikiwa imekamilika, ikiwa na ubora wa kisasa kabisa. Karibu sana Justice Plumbing Service. Sisi tunafanya kazi zetu kwa utaalamu sana. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini kwenye mitandao ya kijamii unaweza kutafuta kwa Justice Plumbing underscore service, kwa namba za simu 0788 860 048. Lakini japokuwa tuko Dar es Salaam, lakini kazi zetu tunafanya sisi Tanzania nzima bwana. Ikiwa unaamini katika ubora, karibu fanya na sisi.